Mfano tu madhehebu ya dini, viongozi ambao wameshaongoza nchi hii, marais wote ni tunda la mfumo wa elimu kupitia madhehebu ya dini. Mwalimu Nyerere alipitia kwenye shule za Wakatoliki. Mzee Mwinyi, na nilishawahi kuzungumza naye, amepitia kwenye shule za Kiislamu na ni mwalimu mzuri sana wa Korani tukufu na anajua vizuri sana kuhifadhi Korani tukufu. Mzee Mkapa amepitia kwenye shule za Wakatoliki. Jakaya Kikwete amepitia kwenye shule za Wakatoliki. John Pombe Magufuli amepitia shule za Wakatoliki, seminari. Sasa viongozi wote hawa ni tunda la madhehebu ya dini. Zaidi ya viongozi wa serikali, zaidi ya 90%, na ni takwimu tulikuwa nazo bungeni na nikiweko na mimi, ni tunda la madhehebu ya dini. Sasa zile shule ambazo ndizo zilizowafikisha viongozi hapa walipo, zile shule ambako viongozi ndio sasa wanasomesha watoto wao wengi, shule zile serikali imejenga nazo chuki leo hii, kodi kila kukicha, na wanafunga taasisi hizi za elimu. Tusikubali NCCR Mageuzi. Sasa tunajiuliza chuki ya nini? Madhehebu ya dini hawana amani, hawana furaha. Unaenda tangu lini huduma wanazotoa madhehebu ya dini haya ukaenda wakaotoza kodi? Alafu hiyo kodi inaenda kufanya nini? Ambao unahitaji kodi kwa ajili ya kuleta furaha kwa Watanzania. Alafu kodi hiyo ndio unaipeleka wapi? Zaidi ya 90% ya madhehebu ya dini hawana amani kwenye elimu, mfumo wa elimu. Na angalia shule zao, wengi waliotoka kwa na ndugu Selasini, mfumo wa elimu, ndugu Komu, mfumo wa makanisa, mfumo wa madhehebu ya dini, akina mchungaji Peterson Mshenyera, huko wote. Hata kama unasomesha watoto wako nje, unaona vyuo vikuu vya huko nje vyote vimeanzishwa na mashirika haya. Sasa kwa nini tunagombana na viongozi? Alafu Watanzania zaidi ya 90% wana imani zao, wako ni Waislamu au ni Wakristo, wako kwenye madhehebu haya ya dini. Waumini hawa ndio wanaumia, zaidi ya 90% hawana furaha wa Tanzania. Serikali inaiambia ijitazame upya wanavyonyanyasa madhehebu haya ya dini. Hawana furaha. Tanzania tutastawi vipi? Angalia hata hospitali. Viongozi walio wengi zaidi ya 90% wanatibiwa kwenye hospitali za madhehebu ya dini. Angalia hospitali kwa mfano KCMC, hospitali Bugando, Aga Khan, uongelee Hindu Mandal, uongelee hospitali nyingi tu za madhehebu, St Francis, uongelee hospitali wapi kule Seliani Arusha, ongelea hospitali nyingi tu. Ukiongea na wale watumishi wa zile hospitali hawana amani, wenye kumiliki hizo hospitali hawana amani. Madhehebu ya dini sio washindani wa serikali, wanatoa huduma kwa niaba ya serikali, lakini leo hii hawana amani. Na kwa nini hawana amani? Hawana furaha, wananung'unika, wanalia, wana huzuni. Ndio maana happiness index ya Watanzania tunashika mkia. Kwa hivyo ukienda kwenye afya, shida. Hata wale wahudumu wa sekta ya afya ni mfumo, wametokana na mfumo wa elimu ya mataasisi hizi za dini. Sasa kwa nini serikali ionyeshe taasisi za dini badala ya kutoa huduma, mnaona kwamba ni washindani wenzenu? Hapana. Njoo kwa wakulima, angalia mazao yao, korosho, kahawa, katani, kote wakulima. Njoo kwa wavuvi, migogoro kila siku, na jamii yenye migogoro haiwezi kustawi. Angalia kila mahali. Na sasa kama madhehebu haya hasa ya dini Yalituhifadhi sisi, yalitulea sisi, yalitusomesha sisi, yametupa huduma za afya sisi. Hata mimi nikiri afya yangu isingeimarika, nisingeweza kusimama hapa kama sio hospitali za madhehebu ya dini. Hata mwaka jana nilipopata matatizo, nimetibiwa KCMC za madhehebu ya dini, nimetibiwa Aga Khan madhehebu ya dini. Tungekuwa wapi leo? Uhai huu unawategemea hawa. Na waambia serikali, kamwe kichaka kilichohifadhi wasikitie moto. Hata ukiangalia sekta zote hizi, na tulisema angalia uhuru wa wanahabari. Wanahabari leo hii wanaimba wimbo wa upande mmoja tu. Kama wimbi wimbo wa upande huo uko mashakani, kodi, watakuwaje na furaha? Kufungiwa, watakuwaje na furaha? Wasiwasi, watakuwaje na furaha? Kwa hivyo tumeingia kwenye mfumo ambao wa kutiana hofu. Hapana. Wakati wanahabari hao ndio uhuru wao. Wakati wakina Mwalimu Nyerere wanagombea uhuru wa Tanganyika mwaka 1952, nimesoma historia, walichokuwa wanapambana ni kupata uhuru wa upigaji wa kura, kila mtu apige kura moja moja. Lakini leo hii kupiga kura Tanzania haina maana tena. Wakina Martha Chiomba walipiga kura mwaka jana, hata kura yake aliyejipigia mbunge wa Kawe hakuona kura yake kwenye box, hakuiona. Hata kama unapiga kura yako, hata kura yako mwenyewe huioni, kuna haja gani ya kupiga kura? Watanzania wamekata tamaa. Vijana leo hii, umri wa vijana wa watu wazima kuanzia miaka 16 na kuendelea, tuite watu wazima ni miaka 16 na kuendelea, achana na watoto. Ukichukua watu wazima wote kuanzia miaka 16 na kuendelea ni asilimia 71 ya wote ni vijana. Na vijana hawa asilimia 71 wamezaliwa ndani ya mageuzi. Asilimia 71 ya vijana wote wa Tanzania leo hii. Asilimia 71 ya Watanzania leo hii miaka hiyo 16 mpaka 34 wamezaliwa ndani ya mageuzi, mfumo wa mageuzi. Alafu leo hii una ndoto kwamba watarudi kwenye chama kimoja. La hasha, la hasha. Chama kimoja hatutarudi ng'o kamwe, katu katu ng'o. Mageuzi ni fikra. Mageuzi sio ile idadi tu, sio umepata wabunge wangapi, madiwani wangapi. Mageuzi ni fikra. Kama ni wabunge na madiwani, NCCR Mageuzi tuko kwenye halmashauri kuu ya taifa hapa, hatuna mbunge mmoja. Hongereni sana NCCR Mageuzi. Mageuzi ni fikra. Kwa hivyo, na utafiti umefanyika, zaidi ya asilimia 70 ya Watanzania wanataka mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kwa hivyo hiyo anasema oh, labda tunarudi kwenye mfumo wa chama kimoja cha siasa, ni ndoto za mchana. Ndoto za mchana. Sasa kwenye kukosa furaha kwa kiasi hiki tufanye nini? Kwenye kukosa furaha kwa kiasi hiki Watanzania tufanye nini? Ukiangalia malengo ya maendeleo endelevu duniani, kwa mfano lengo la 16 linazungumzia haki, amani na mifumo imara. Haki, amani na taasisi imara. Ili tupate haki, amani na tuone mahakama zetu zinatoa haki. Tuone katiba yetu, hata katiba tulionayo, licha ya katiba mpya tulionayo ambayo imetupa uhuru wa kuanzishwa kwa vyama vya siasa. Katiba tulionayo imetupa uhuru wa serikali kuwepo, tulionayo sasa hivi hata yenyewe haiheshimiwi. Uhuru wa mawazo, uhuru wa fikra haiheshimiwi. Sasa tufanyeje? Ndio maana Mwenyezi Mungu alitujalia, na kweli ni tujipongeze sana nyota NCCR Mageuzi, tukawa na ilani hii ya uchaguzi ya chama. Hongera sana NCCR Mageuzi.
Na nasema hivyo kwa sababu ilani yetu ya uchaguzi, tulienda kwenye uchaguzi tukiwa tumeshaona mambo yatakayotokea. Ndio maana ilani yetu ina ajenda 10. Ajenda namba 1 ilikuwa ni mwafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa. Na suluhu pekee la Watanzania kupata furaha, turudi kwenye mwafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa wa kupata katiba mpya, mwafaka wa kitaifa wa migogoro katika sekta ya elimu, ili watu wakubaliane, mashirika ya kidini, private sector, sekta binafsi, wakae waseme biashara zao wanaziendeshaje, kodi zitabirike, wawe na uhuru wa kufanya biashara zao. Mwafaka wa kitaifa. Mwafaka wa kitaifa kwenye afya, mwafaka wa kitaifa kwa wakulima, mwafaka wa kitaifa kwenye wavuvi, mwafaka wa kitaifa wa vyama vya siasa, na sio swala tu la madaraka. Sio tu swala la kwamba eti NCCR Mageuzi wanataka labda wakae na hawa. Yale ni maridhiano. Kuna tofauti ya maridhiano na mwafaka. Maridhiano ni mtoto wa mwafaka. Sisi tunaangalia mwafaka kwa miaka 50 ijayo. Tunaangalia mwafaka wa taifa la Tanzania hili kwa miaka 50, na lugha ya kupata mwafaka wa kisiasa ni ilani yetu ya uchaguzi, tuitembeze nchi nzima, tuitembeze dunia nzima, tuielezee. Na mwafaka wa pili na ulio mkubwa kuliko wote ambao dunia leo imeutambua ni utu, itikadi ya utu. Taifa kubwa kama Marekani, taifa kubwa kama Marekani, kubwa kama Marekani, leo hii Rais mteule wa Marekani Joseph Biden ataapishwa Jumatano ijayo, na changamoto zote alizozipata anazungumzia utu wa Marekani. Anazungumza kuunganisha Wamarekani wote, mpaka mshauri wake, msaidizi mshauri wake wa masuala ya tabia nchi duniani leo hii ndani ya taifa la Marekani ni Mpakistani, kijana mmoja Mpakistani, Ali sijui Ali nani, nilikuwa nafuatilia sana. Yaani leo hii nchi kubwa kama Marekani inaleta madhehebu yote ya dini pamoja, inaleta makundi yote pamoja, inaleta jamii yote kwa pamoja, wanazungumzia utu wa Marekani, taifa kubwa kama Marekani. Lakini unakuja Tanzania leo hii kwenye karne hii ya sayansi na teknolojia, manunguniko kila mtaani. Tanzania leo hii udini, ukabila, Uzanzibari, Utanganyika, yaani tunafarakana kabisa. Yaani karne hii badala ya kuzungumzia umoja wa kitaifa tunazungumzia ukabila, kubaguana. Mambo ya ajabu kweli kweli. Tunabaguana kwa misingi ya maeneo, huyu wa mashariki, huyu wa magharibi, huyu wa kaskazini, huyu wa ukanda wa ziwa, huyu wa kabila hili, huyu wa kabila lile. Hatutafika. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema kwamba unazungumzia ukabila karne ya 21, labda ukabila umebaki kwa ajili ya kuchinja tu. Unapanda basi la ukabila karne hii? Hapana. Sisi NCCR Mageuzi tuzungumze hoja, tuliunganishe taifa la Tanzania, na ni rai yetu chonde chonde, tusirudi tuliposema binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja ya Mwalimu Nyerere, itikadi ya utu, binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja. Tuondokane na ukabila, tuondokane na udini, tuondokane na ueneo, tuondokane na kila uwe wa namna yote, tuzungumzie muafaka wa kitaifa. Na sisi NCCR Mageuzi tutaongoza mazungumzo mapema, ndio tumeanza sasa mazungumzo na Watanzania wote ndani na nje ya Tanzania. Tutazungumza na dunia kuhusu mwafaka wa kitaifa. Hatuwezi kuona mama Tanzania anaangamia eti na sisi tunakaa kimya. Hapana, hapana. Na rai yetu tutashirikiana na yoyote yule, yoyote yule mwenye kuipenda Tanzania, mwenye kuhakikisha Tanzania tunakuwa ni watu wenye furaha, ili miaka ijayo tuondoke kwenye kukosa furaha, tuwe na furaha ya ndani, tuwe na amani ya ndani, tuwe na umoja wa ndani, tutumie Watanzania, tutumie itikadi yetu ya utu.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ICON TV. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, ICON TV. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, ICON TV. Happy birthday to you.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya ICON TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. ICON TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.